Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewani.
Bana, ing'ala ukupuga ipuga, haki ya Mungu. Yaani nikisema si ipuga, nitakuwa muongo. Na by the way, Jackie aliniambia, "Kaka Edo, usivae kipensi Lulanzi," sijasikia. "Kaka Edo, usivae kikaptula Lulanzi," sijasikia. Yamenikuta leo. Lulanzi yipuga vibaya mno. Hii Lulanzi tunaweza tukaihitaje, Mama Eli?
Hii ni Lulanzi, hiki ni kijiji cha Luhindo.
Kijiji cha Luhindo.
Ndio.
Huko unakoenda mbele hivi ndo Lulanzi kwenyewe.
Huku unavyoenda mbele ni Luhindo.
Luhindo.
Barabara ile kubwa kule ni Lulanzi.
Kule mimi nimewahi kwenda kule Lulanzi.
Ndio.
Lakini hapa pote ni Lulanzi.
Hapa ni pote ni Lulanzi, lakini Lulanzi na vijiji viwili.
Viwili ambacho ni
Lulanzi na Luhindo.
Lulanzi na Luhindo.
Ndio.
Bana, hapa ni Luhindo eh? Na Luhindo iko ndani ya Lulanzi. Lulanzi iko Kilolo, Iringa, Tanzania. Kamwene, how you doing? Najua mko fresh vilivyo, tunapatana. Ili linaitwa Thamani. Natamani sana ukiona Thamani imekuja kufijiji hivi uongeze sauti ya radio alafu tuelewane vizuri. Mbele yako bana, niliwahi kukuambia ukicheki mkono wako wa kuume kuna M. M maana yake mlemavu mtarajiwa, maskini mtarajiwa, marehemu mtarajiwa. Unajua hicho kitu?
Ndio.
Maskini mtarajiwa,
Marehemu mtarajiwa, mlemavu mtarajiwa.
mlemavu, kwa sababu hata wewe ulikuwa mzima au vipi?
Ndio, nilikuwa mzima.
Ulizaliwa mzima kabisa.
Nilizaliwa mzima kabisa.
Unakumbuka mwaka uliozaliwa?
Nimezaliwa mwaka 1983 mwezi wa 8 tarehe 6.
83. Kwa leo tunaongea Mama Eli ana miaka mingapi?
Ndio. 39.
39.
Ndio.
Bwana, tuko na bi mkubwa na miaka 39 na Eli mwenyewe yule pale. Mengi utasikia Jackie, hivi tumemletea nini mama kutoka mjini? Hata aone tu kidogo tulicholeta Jackie, sio vizuri. Na nataka wakati nakuja bana, of course sijawahi kupiga story na Mama Eli, atatueleza vizuri, lakini aliyenileta hapa anaitwa Jackie. Jackie alinisimulia mambo mawili matatu kuhusu Mama Eli. Nikajisikia kuja kumuona kwa sababu niligundua viko vitu tutajifunza, lakini kwa sababu nakuja kufijiji sikujua Mama Eli ana shida gani, ila tulichofanya mimi na Jackie kidogo. Jackie, humo kuna nini? Fungua kidogo tumpe Mama Eli kabla tujaanza kuongea. Fungua kidogo Mama Eli kidogo, Mama Eli kidogo tu kutoka kuboma tumesema
Asante jamani.
kwamba Mama Eli kidogo tuone walicholeta kwamba Mama Eli jamani si Lulanzi.
Mungu awabariki. Jamani, asante sana, asante sana kwa wageni.
Umemwona Mama Eli alivyochangamka eh? Hapo utafeli wewe. Yaani wewe ndio unaonekana mlemavu sasa. Mama Eli sio mlemavu wala nini. Yes, mbele yako huyu binti anaitwa Jackie. Jackie anasoma RUCU, Iringa, Tanzania. Jackie ni mwanafunzi alafu mjasiriamali. Ana vitu vingi pia Jackie. Tutavijua baadaye, tutajifunza kutoka kwake. So Jackie, mambo?
Poa za kwako?
Poa, uko salama?
Niko poa.
Umenunua nini na nini?
Hapa nipo na redio hii hapa.
Kwa nini ulichagua redio kwanza? Sababu ulijua hana redio.
Ana redio na huwa hakusikii, kwa hiyo nilikuwa natamani awe anakusikia, nikanunua kwanza redio.
Jackie alipata idea kwa sababu mama hajawahi au hajasikiliza Ebony, akasema tumnunulie na redio. Hiyo redio nitolee hiyo. Eti ka redio aka ukifungua si utasikiliza sikiliza rudo.
Yaani nitasikiliza, yani nafurahi sana.
Hebu kafungue kwanza. Kafungue bana. Kadogo tu nimemletea tambo dogo fulani hivi. Bi mkubwa tena umeliona tambo hili? Si Lulanzi hapa sasa kuna nini tena?
Shika kwanza boxi.
Katambo haka. Walikufundisha kuwasha Jackie? Em kawashe kwanza. Kwa sababu
Itakuwa na chaji.
inaweza ikawa haina chaji eh?
Ila nimenunua ya kuchaji lakini pia ya kuchaji na sola.
Na betri pia. Na sola pia.
Ya kuchaji na umeme lakini pia na sola.
Na sola.
Akikosa hapa kwa sola.
Tunachaji kwa sola. Okay. Kwa sababu niliambiwa hasikilizi taarifa ya habari, hafanyi chochote, upo upo tu.
Yeah.
Amsikii Edo.
Ni kweli kabisa.
Msikilizi Edo, upo upo.
Yaani Edo ndo mara ya kwanza leo kukuona.
Haiwezekani. Anyway, kingine Jackie, kwa hiyo ka radio katatusaidia.
Kata nisaidie sana. Hebu tujaribu kuwasha kwanza.
Kadogo lakini katatusaidia.
Unawashia hapa.
Ehe.
Hivi.
Hapo hivyo ukiwasha
Tunawasha bwana.
inawaka. Ukitaka kubadilisha iende kwenye redio ya kawaida unabonyeza hapo.
Hapo ndo beti sasa.
Kwa hapo inakuja redio ya kawaida. Ukitaka kubadilisha redio au ili tujue redio ambazo zinapatikana huku unabonyeza hapa.
Mtafutie redio sasa kidogo.
Aha.
Zinaanza kujisearch zenyewe. Kwa hiyo zote zikisha haina chaji.
Hapo inajisearch. Haina charge.
Sawa.
Ukitaka
Asante.
Umeelewa hapo mama eh?
kubadilisha redio
Kwa hiyo tukikachaji aka
Nimeelewa. Asante, nashukuru sana Edo.
uhakika kabisa. Jaki kingine umembebea nini?
nimebebea redio hapa, nina chumvi paketi 3.
Okay. Chumvi kidogo. Asante madam. Kachumvi yako pakti.
Asante sana.
Asante. Kingine ni Jaki?
Nimebeba sabuni hizi za unga paketi 2.
Unajua Jaki ndo anakujua. Kwa hiyo mimi nilichofanya, nilitoa tu hela, nikasema Jaki, hebu muangalie yule mama unaweza kumbebea nini.
Ndio.
Lakini mimi sijui nibebe nini. Sawa mama?
Sawa, nashukuru sana Edo.
Kwa hiyo hii sabuni.
Hizi sabuni
Okay.
Ah, asante sana.
sabuni ya unga, naomba nizime hii redio kwanza.
Hiyo sabuni, okay. Asante. Haya.
Nimebeba sabuni za mche pia, miche miwili.
Aha, umezikatakata kidogo.
Hii hapa nimezikata ili zitoshe.
Asante. Tusabuni uto mama kidogo.
Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana.
Mixer ya unga na kakipande kidogo.
Amina, mbarikiwe sana. Nashukuru sana.
Umeona ehe?
Ndio.
Nimembebea pia hii dawa ya mswaki na miswaki miwili ndani.
Kwa sababu wako na Blazaeli hapa.
Amina.
Blazaeli bana, kuna mswaki wako hapa bana.
Nimebebea mafuta haya ya Tawasevu.
Asante sana.
Okay.
Ya, mafuta ya kokoa bata. Nimebeba
Unajua bana, uzuri Jaki amekulia kijijini. Kwa hiyo Jaki maisha ya kijijini anayajua. Yaani anajua abebe nini kijijini walizike. Bela.
Asante, asante sana, nashukuru.
Bana, tufuta utoto, naitwa Kokoa Bata.
Asante yako, asante, nashukuru sana.
Tufuta. Umetuona eh?
Nimeyaona sana.
Tunaitwa tufuta. Kingine mama.
Mafuta haya sio tu, tukisema tufuta ni kama tudogo, ni mengi.
Kweli mengi.
Nimebeba mafuta ya kula haya hapa.
Okay.
Lita 3.
Aka kalita tatu kidogo bwana.
Asante sana, nashukuru, nashukuru sana.
Umeona eh?
Ya, nashukuru sana.
Kidogo yani kwamba hata kama Edo alikuja siku moja na tufuta kidogo.
Nashukuru sana Edo, nashukuru sana.
Hii ni sukari eh?
Nimebebea kilo 5 ya sukari, lakini pia nimembebea mchele kilo 10.
Okay. Pupuli.
Asante sana.
Kidogo lakini nikasema mama kidogo.
Yaani jamani, nashukuru sana.
Sio mbaya.
Mungu awabariki sana. Edo, nashukuru sana.
Na wewe ubarikiwe.
Asante sana Edo.
Na wewe asante kwa kupokea.
Asante sana, asante, nashukuru sana.
Jaki ndo kanileta huku na Jaki ndo mimi nimekwambia mimi nilitoa tu hela. Nikasema Jaki nenda kanunue. Nini unamwambia Jaki ipulika?
Jaki mwanangu, nashukuru sana kwa kunikumbuka mama yako, kwa kumleta Edo. Leo nimeweza kumfahamu Edo, nilikuwa simfahamu, nilikuwa namsikia sikia tu Edo, sio alienda kwa walemavu kule, sio wapi amewatembelea, nikasema Edo huyu yukoje?
Mbona kwangu aje?
Nashukuru sana leo kumfahamu Edo Jaki. Asante sana kwa haya ambayo mmetenda, kweli Mungu awabariki sana. Sina cha kusema zaidi ya kushukuru. Jaki, asante sana mwanangu. Asante sana Edo.
Ubarikiwe mama yangu. Na wewe asante kwa kutupokea.
Amina. Amina sana.
E bana, tuko tayari kwa ajili ya mazungumzo na Bi Mkubwa. Tuko tayari kwa ajili ya mazungumzo na mama yetu ambaye umemsikia jinsi ambavyo ameshukuru kidogo ambacho kimekuja. Nimekwambia mimi nilikuwa sijui mazingira ya huku, lakini Jaki huku anakujua anakufahamu, akaniambia kaka Edo, hapa tunaweza tukanunua 1 2 3 na mambo yakaenda, na tumefanya hicho na Mungu tunamshukuru pia kwa sababu kufika tu hivi ni nguvu za Mungu. Mama, umesema kwa majina kabisa unaitwa nani?
Naitwa Maila Abedi Magelanga.
Maila Abedi Magelanga.
Ndio.
Amezaliwa Lulanzi hapa hapa
Nimezaliwa Lulanzi
kama ambavyo uliniambia mwaka 80 na
na 3 mwezi wa 8 tarehe 6.
Maila ni mtoto wangapi kwa mzee Magelanga?
Kweli baba yetu alikuwa na mitala, mamangu kwa kuolewa alikuwa ni mke wa 3, mimi kuzaliwa kwa mamangu ni wa pili.
Ndio. Ni wa pili.
Ndio.
Lakini kwenye ukiwachukua watoto wa mzee Magelanga wote wajumlisha kwa pamoja wanafika wangapi?
Ni wengi sana kwa sababu baba yetu alisha kufa muda mrefu sana.
Wote. Okay.
Hata anapokufa babangu mimi nilikuwa bado mzima.
Ulikuwa okay, ulikuwa mzima kabisa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Maila ni mtoto wangapi kwa mzee Magelanga, kwa mama yetu?
Kwa mama yetu ni mtoto wa pili.
Wa pili. Na mama yetu alizaa watoto wangapi?
Ndio. Watoto 6.
Watoto 6.
Ndio.
Wa kwanza anaitwa nani, yuko wapi?
Wa kwanza dadangu anaitwa Juli Magelanga, yupo Dar es Salaam.
Wa pili
Wa pili Maila Abedi Magelanga ambaye ni mimi.
ambaye ni huyu hapa. Wa tatu
Wa tatu anaitwa Joyce Abedi Magelanga.
yuko wapi?
Yuko hapa hapa kijijini.
Yuko hapa hapa.
Kijijini lakini anakaa kijiji cha Luganga huko.
Okay, akule mbele.
Ndio.
Wa nne,
Wa nne anaitwa Ramla Abedi Magelanga, anakaa kijiji hiki cha Luhindo.
wa tano na
Wa Watano anaitwa Hezron Abedi Magelanga, lakini yupo ni muda mrefu sijaonana naye, ni muda mrefu sana.
Kitambo. Kwani nyinyi ndugu mbona hatutafutani kiki? Tuna ugomvi?
Asitugubaya gofi nda nonde nda hii mtu wangu.
Kwamba bwana huyu bwana mtamu tutaendaga kumsalimia pambele.
Ni kweli kabisa. Alafu mwingine ndo mdogo yuko Dodoma, anaitwa Hussein Abedi Magelanga.
Nimekuelewa. Huyu yuko Dodoma. Kwa hiyo ukijumlisha jumla, tumbo la mama yetu lilitoa watoto 6 ambao Mungu mwema wote wazima.
Anafanya sita, ndio. Wote wazima.
Lakini wewe ulizaliwa mzima, unanihakikishia hilo?
Nilizaliwa mzima, nimesoma shule ya msingi nikiwa mzima, nimezaa wanangu wanne nikiwa mzima, kwa sababu hapa nilipo na watoto watano.
Kwa hiyo mpaka watoto 4 ulikuwa mzima.
Nilikuwa mzima na nilikuwa natembea na nilikuwa nafanya kazi zangu, nilikuwa naenda shambani, kazi zote nilikuwa nafanya.
Nifundishe kidogo maisha kuanzia, ulifanikiwa kusoma shule gani kwanza?
Nilishosoma shule ya msingi, shule ya Lulanzi.
Ya Lulanzi.
Ndio.
Maila alikuwa ni binti gani shuleni? Anaweza, hawezi, mtundu, mtoro. Yaani shuleni ilikuwaje kwa ujumla?
Nilikuwa tu ni wa kawaida.
Wa kawaida.
Siwezi nikajisifia kuwa nilikuwa naweza, hapana. Kwa nilikuwa nashindwa, hapana. Yaani nilikuwa ni mtu wa kawaida.
Yupo tu.
Yaani nilikuwa nipo tu, nipo darasani. Ningesema nilikuwa na uwezo ningekuwa nimefaulu.
Ungefaulu, nimekuelewa.
Lakini nilikuwa ni mtu wa kawaida sana.
Kwa hiyo la kwanza mpaka la saba yalikuwa maisha kama maisha ya watu wengine.
Ni kweli.
Nisimulie ulivyomaliza shule, nini kilifuata taratibu?
Nilipomaliza shule niliondoka nikaenda Dar es Salaam kufanya kazi za house girl.
Sababu ni nini? Maisha ya kijijini ni magumu.
Ndio, maisha yalikuwa ni magumu, nikasema
Ushauri unatoka wapi? Kwa mama au akili yako kumtwe?
yaani akili yangu kumtwe ndio ilisema niende Dar es Salaam.
Kwamba bwana naenda na kipindi hiyo ilikuwaga fashion, unatoka vijijini kwenda Dar es Salaam kufanya kazi.
Ndio, tulikuwa tunaenda kufanya house girl.
Nisimulie ulivyotoka hapa kwenda kule taratibu.
Nilitoka hapa, nilimaliza darasa la saba 2007.
2007.